Nilionyeshwa kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho na Bwana juu ya wanawake. Naomba unisikilize kwa makini sana, naomba utege sikio unisikilize kwa makini. Nimeona kulikuwa kuna barabara, barabara ambayo imetoka mbali, na hiyo barabara ilikuwa imejawa na wanawake walikuwa wamelala chini, wanawake wengi. Nikisema wengi, yani wengi wamejaza barabara, na ujao wao umetoka kutoka huko chini mpaka hilo eneo ambalo mimi naloliona. Wanawake wamelala chini. Alafu wakati natazama ile miili ilivyolala imekaa mfano wa mizoga kwenye barabara, imejaa ni wanawake. Nikaona kulikuwa kuna blanketi. Blanketi ndo inafunika ile miili. Lile blanketi lilikuwa ni blanketi la damu. Nikisema sio kwamba blanketi la kawaida la kwako la nyumbani ulionalo alafu ndo labda limechafuka na damu, hapana. Ila ile blanketi is made of blood, limetengenezwa na damu. Sasa linavyopanda, maana linapanda taratibu taratibu, yani linakukula taratibu, linakukula hilo blanketi taratibu taratibu. Sasa linavyokuvaa hivi ndo mtu unakuwa, yani kama ile mili wakati naona inavaa hivi, yani inamezwa kwenye hiyo blanketi. Alafu ni kama wale wanawake sasa waliolala wakishamezwa na ile blanketi wanakuwa kama hawapo tena, they don't exist anymore, like hilo blanketi linaua. Sasa baada ya Mungu kunionyesha ile jambo, akanipeleka sehemu ambayo inasababisha mpaka nimeona vile inatokea kwa wanawake. Nikaona mstari umepangwa, wanawake wanaenda kwenye public toilets. Public toilets kwa Kiswahili nisemeje? Okay. Nimeona mstari ulikuwa umepangwa unaingia public toilets. Unajua hivi vyoo vyetu hivi vya public. Kwa watu wamepanga mstari wanasubiria waingie, wanawake. Na vile vyoo ni vya wanawake. Sasa nikaingia kule nikajikuta sifanyi kile ambacho kimenituma kufanya pale, kama vya kawaida tunavyoenda vyooni, tunajua kabisa tunaenda kwa kufanya nini. Sasa kulikuwa kuna mapepo wawili, wao makazi yao yalikuwa ndo pale, yani wao hawabanduki, wako makazi yao pale, lengo lao ni moja, kupandikiza magonjwa, kupandikiza hivyo mavitu vyao wanavyopandikiza, na mwisho wake kuleta umauti kwa wanawake. Ndio kile nilichokiona. Kwa hiyo wale mapepo wakawa wanajiuliza, mimi nafanya nini pale? Mbona kama siendi kutokana na wao walivyopanga? Mbona kama huyu mtu tofauti? Ndio walikuwa wanajiuliza hivi, mbona huyu ni nani? Mbona kama hatumtambui yani huyu? Kwa walikuwa wanajiuliza. Na mimi nikaenda pale, sikufanya kile kitu ambacho kilitakiwa kufanywa kule ndani. Wakaona kuna utofauti wa huyu mtu. Alafu baadaye mwishoni Mungu akaniambiaje? Mmoja wa mtu ambaye alinionyesha, mmoja wa mtu aliyokuwa katika ile kundi, na yule mtu mwanamke yule mwanamama alikuwa anaumwa kansa. Nikamuona naenda, nikaona anaombewa alafu anapona. Yani nikaona hivyo. Mwisho wa siku Mungu akanionyesha kwamba hivi vitu vinavyopandikizwa vinaombewa, vinaondoka. Yule mwanamama aliyokuwa na kansa alivyotoka pale kuombewa alikuwa amepona, yani amepona completely. Sasa naomba nikuulize swali moja. Ni nini kinachokuaminisha wewe dunia hii kuishi hivyo hivyo ulivyo?
Bila kuwa na mfuniko wa Mungu, bila kumtumainia Mungu, bila kutembea na Mungu, ni kitu gani kinakupa assurance? Do you think you're safe without Jesus? Kama magonjwa kama kansa, magonjwa mengine ya wanawake ambayo yamekuwa konki, yamekuwa hayawezekani, yanawatesa wanawake, wanashindwa kupata uzao, wanashindwa kupata furaha. Kama magonjwa haya yanaweza yakapandikizwa, sembuse ukilema pia hujawahi kuona kwamba watu wana like accidents zinakuwa created, ajali zinatengenezwa. Na ukilema mwingine mtu umedondoka tu chooni ghafla eti umeisha kwa kile mguu umevimba, mara umeoza, wanakuambia tukukate. Hivi what makes you feel safe if you don't have Jesus? Utasema, oh Grace, unatutisha, uwe unahubiri injili fulani ambayo inatishatisha. So let me tell you, there is black and white. Unataka nikwambie kitu gani? Nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, na nitakwambia hapa. Wewe unataka niseme nini? Grace, unatutisha, usihubiri wakati unatutisha. Ndio uhalisia unatokea duniani. Au labda haujakufikia wewe, labda haujasikia kwa jirani yako, hujasikia kwa sababu uko katika hiyo neema ambayo maybe you're living that life, Mungu anakusaidia, lakini tembea usikie, tembea uone. It's reality, ni uhalisia unaoendelea kwenye maisha ya watu, kwamba watu wapo wanaoteseka na ukilema na magonjwa ya ajabu, lakini yametengenezwa katika ulimwengu wa roho. Watu kama hao wapo, wasikike wapi? Nani ambaye anaweza akaenda mbele zao akasema, Baba, na waombea hawa watu kwa mzigo? Kwa sababu ndo uhalisia unaotokea. Unataka nini? Unataka kitu gani? Yaani unataka vipi? Kwa unataka tuwaache tu? Yaani tuwaache tu, yani tusije hapa kusema, tusije, kwa sababu at the end of the day, sawa, mwisho wa siku hawa watu lazima wapate uzima. They can be here, wananisikiliza, lakini hawana maarifa, hawajui hivi vitu vimetokanaje na mikakati. Sijui kama unanielewa kwamba ufalme wa giza wana mikakati, yani wamekuwa specialized, wamejispecialize kwenye kitengo cha wanawake, kwenye kitengo cha wanaume, kwenye kitengo cha nini, kwenye kitengo cha ajali, kwenye kitengo cha yani wako vizuri, wamejipangilia. Lakini sisi hata kanisani hatuna kikundi cha kuomba hata kwa lisali moja, hatuna. Alafu tunategemea kupigana na hilo huo ufalme wa giza ambalo limepanga majeshi yake na imekarabati vizuri mambo yao, Kila siku usiku wa manane wanafanya vitu vyao na wanaobei. Lakini sisi tumepata uhuru, tumepata uzima, tuna furaha katika wokovu, tumepata amani katika wokovu. Lakini japo kuwa hata na kikundi cha kanisani kusema niombe, tuombe hata kwa lisali moja kama kanisa, hakuna. Na unategemea upigane na hao watu. Unajua sometimes kama hujawahi kuwa kwenye hiyo shida, kamwe hautoweza kuwaelewa hao watu. Yaani kama hujawahi kupitia hilo shida, kwa mfano unasema labda watu wanaumwa kansa, kama haujawahi kupitia kuumwa kansa, you will never understand those people, what they are passing through. Kama haujawahi kupitia udhaifu, huwezi ukamwelewa mtu aliye dhaifu. Na kanisa, kwa sababu utakuta wengine wamepata neema, Ya kuwa katika hiyo hali waliokuwa nayo. Wanasahau kwamba katikati yao pia kuna makundi ambayo ni kuna kundi ambalo li dhaifu na linahitaji msaada, msaada wa maombi, msaada wa kuugua mbele za Mungu kwa ajili ya hao watu. Tumebaki kwenye era zetu za kuenjoy. Ndio, lazima tuenjoy, tusisema tusienjoy, tuenjoy kwa kweli uhuru na furaha ya wokovu ambao Mungu ametupa. Lakini katika huo huo mkusanyiko tusisahau watu ambao ni wadhaifu wako katikati yetu, ambao wanahitaji watu kama nyinyi, watu wenye nguvu ambao wanaweza wakawasaidia kwenye maombi ili hawa watu watoke katika hivyo vifungo. Nakwambia yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana. Hakuna ugonjwa, hakuna sickness, hakuna disease ambayo ni natural. Niamini, hakuna. Kama huko nje wanaweza kukwambia oh, accept, wanakuelimisha oh, accept hiyo hali ulionayo, accept. Mimi ukija kwangu nakwambia hakuna kitu kinachoitwa kuaccept magonjwa, kuaccept matatizo, kuaccept shida. I am not accepting my situation. Can you see me? Sisi tumepewa uzima, sawa? Hatujaambiwa to accept mauti, udhaifu, vitu vyote vinavyotokana na umauti na destruction, chochote kilichotokana na giza, it is not part of us, sio sehemu ya sisi. Sisi ndo watu wa kwanza wa kuvileta hivyo ndani yetu. Kitu cha kwanza, wewe mwenyewe unaweza ukazuia uponyaji wako, unaweza ukazuia. Mungu yupo, anafanya matendo makuu kila siku, neema yake ipo, ila wewe unaweza ukawa unajizuia, unazuia Mungu kufanya kile kitu kwenye maisha yako, unazuia kufanya uponyaji huo kwa kuaccept. Mungu ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukufungua, ila wewe naomba badala ya kuanza kuaccept hiyo situation ngumu ulionayo, basi mpokee Yesu, muaccept Jesus. Yani give all the energy to Jesus, to Jehovah Rapha the healer. Mpe energy yote yeye, mpe nguvu zote yeye, mpe hope yako yote, matumaini yako yote yawe kwake. Kama umekosa vitu vya kuaccept kwenye maisha yako, basi muaccept Yesu leo, mpokee. Kila unasema na accept, na accept. Basi kama umekosa vitu vya kuaccept kabisa, basi muaccept Yesu. Mimi nakwambia, naweza nikakuombea hapa, ukaenda kwa mchungaji wako akakuombea, ukarudi kwenye square one, ukarudi chini kabisa na hakuna chochote kinaweza kikatokea. Wewe kwanza unatakiwa uanze kubadilisha mtazamo wako. Hivi vitu nimeshakwambia kwamba hivi vitu vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho na mapepo na nguvu za giza. They are not real. Troubles, distractions, delays, they are not real. Sickness, diseases, they are not real. Magonjwa, misukosuko, hiyo matatizo, shida unazopitia sio halisi, zimetengenezwa katika ulimwengu wa roho na kuweka katika uhalisia wa ulimwengu wako. Zianze kushughulikia kwanza katika ulimwengu wa roho. Lakini hata kama mimi nikikuombea hapa, hata mtumishi wako akija kukuombea, kama hauna badiliko ndani yako kwanza, hakuna kitu utakachokibadilisha kwenye maisha yako. It begins with you. Open your heart to Jesus. Mwambie Bwana, mimi nakuaccept wewe. I don't accept my situations. Naziona kweli hizi hapa ni ngumu, Hali inayopitia hii ni ngumu. I am not accepting it. Mimi ni sehemu ya uzima. My heart is open to you. Fanya utakacho, unataka kufanya. Fanya. Heal me. Deliver me. Niokoe, niponye. Niongoze kwenye tatizo hili, niongoze. Leo nataka nimkarabati mtu wako wa ndani. God can heal you if you let him to. Mungu anaweza akakuponya, sawa, ukimruhusu. Sasa mtu wako wa ndani na moyo wako unatakiwa umruhusu Mungu aingilie kati. Leo nataka, nimekuja hapa kufanya kitu kimoja na wewe. Tuonyeshe desire kwa Yesu kwamba hatukubali hali tulionayo and we want changes. Sikubali hii hali, nimeambiwa na dokta kwamba mimi nina kansa, nimeambiwa dokta kwamba nasumbuliwa na hichi, nasumbuliwa na matatizo ya tumbo la uzazi, nasumbuliwa na bana kitu fulani, nina ukilema, lakini napingana nao. Sikubali hiyo hali. My desire is for you, Lord, to heal me, to deliver me, kama jina lake lilivyo, to rescue me, kama maana ya jina lake, to deliver, to rescue. Na yeye ndiyo anayefanya hayo, hakuna mwingine. Leo nataka tumwambie, naomba uongee na Yesu. Paranoska valashidi vehedia. Anza kuongea na Yesu sahihi. Mwambie, ngoja nikwambie kitu. Yule mtu mwenye ukoma ali reach out kwa Yesu. Alimwendea Yesu, alimsihi Yesu, akamsujudia aweze kumtakasa na kumponya. Ukienda tena kwa yule mwanamke aliyokuwa anatokwa damu miaka 12, hakukaa chini na kuaccept miaka mingine tena 30 ijayo kwamba mimi ndo hali yangu ilivyo. Yule mwanamke hakukaa na kuaccept situation. Alivyosikia kwamba yupo Mwokozi, yupo anayeponya, ali reach out kwa Yesu, alimwendea yule mtu ambaye kijana wake alikuwa na kifafa. Yule mtu alimwendea Yesu, alimwendea Yesu. Kuna uponyaji ambao ulifanyika, sawa, ambao hawa watu walimwendea Yesu. Saa nyingine inaweza isiwe wewe ukashindwa kwenda, lakini ndugu yako pia anaweza akakusaidia wewe. Ndugu yako au jirani yako au mtu ambaye kwa ambaye mwingine anaweza akakusaidia wewe kumfikia, ku reach out kwa Yesu kwa ajili ya situation yako. Hawa watu walikuwa wako kwenye harakati ya kumwendea Yesu na kumwambia matatizo yao, kumwambia kile ambacho wanachokitaka, sio kumwambia kwamba sisi Bwana ndo kama umeona sasa hapo Yesu, ndo umeona hali yetu ilivyo, na sisi tumejikubali tu, maisha yenyewe ndo haya haya, sasa tunafanyaje sasa? Hawajaenda kusema hizo porojo. Once walivyokuwa wana nafasi ya kumfikia Yesu, walitaka kile, yani walisema kile wanachokitaka. God can heal you. Mungu anaweza kukuponya ukimruhusu. Hawa watu waliokuwa wanataka uponyaji walikuwa wana desire, walikuwa na tamanio, walikuwa na tamanio ndani yao. They had the desire of Jesus to do something in their life. They are desiring healing. Walikuwa wana desire kuponywa, walikuwa na matamanio ya kuponywa ndani yao, walikuwa na ile shauku Yesu awaponye. Hawakukubaliana na hali walionayo. Kama wangekubaliana na hali walionayo, wasingeenda kumfuata Kristo. Na watu wengine wote Yesu aliletewa. Kuna Yesu aliletewa mabubu, akaletewa watu ambao hawaoni, vipofu, akaletewa vilema, na wote wakaponywa, wakaponywa, na wote wakaponywa. Aliletewa. People desired this, the healing. Watu walikuwa na hilo tamanio na shauku ya uponyaji, hawakukaa na kuaccept. Umenielewa? Na nataka siku ya leo ndio liwe ombi lako. Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu. Kila kitu kinawezekana kwa Yesu. Na huyo mtu wako wa ndani anatakiwa aelewe hicho. That my Father, I'm desiring your healing today. I'm desiring your deliverance today. I'm not accepting this situation. Never. This situation is not part of life. Hii hali, hii situation inayopitia sio sehemu ya uzima. Baba, nina shauku na uponyaji wako, nina shauku na wewe kunifungua kwenye hii hali. Sitaki kubaki hivi nilivyo. Kama yule mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12, angeweza kukata hiyo tamaa na kuendelea kubaki na hiyo hali yake, lakini hakukubaliana na hali yake, aka reach out kwa Yesu. Na mimi leo sikubaliani na hii hali nilionayo. Nimekuja kumfikia Yesu. I'm reaching out for Jesus. I'm reaching out for Jehovah Rapha, the healer. I'm reaching out for Jesus, the deliverer, who will deliver me.
Mwambie tamanio lako katika hiyo hali unayopitia. Wale waliokuwa wanamtafuta Yesu, waliokuwa wanamwendea Yesu, wanafanya juhudi za kumfikia huyu Yesu, hakika hawakubaki kama walivyo. Kama yule mwanamke la Rodosia Nataya aliyotoka damu miaka 12, hakukubaliana na hali yake, hata kama miaka ilikuwa ni mingi, kuna uwezekano wa kukata tamaa. Lakini alipomsikia Yesu akasema, hapana, I'm reaching out to Jesus. Nitafanya harakati zote na juhudi zote za kumfikia huyu Yesu. Leo wewe hapo ni miaka mingapi na unakata tamaa? Ranosigedelea, sio leo, sio leo. Predeshi ya tataya. Leo tunaenda kumtafuta Yesu. Tunaenda kumtafuta Yesu, na tukienda tunamwambia tunachokitaka, matamanio yetu ni nini, na tukimfikia tunamwambia matamanio yetu ni nini. Pranosigadelekea pranositeletia mepronodishe vempranadiakaya. Leo mwambie your desire. Mwambie Baba, mimi sikubaliani na hii hali, sikubaliani na hii hali. I'm coming to you, nakuja kwako, nakuambia matamanio yangu. My desire ni mimi kuponywa. Kadoshe valito meskovreida shakatea, popote pale ulipo, naomba sasa uanze, ongea na Yesu, ongea na Yesu. Reach out. Yupo, anakusubiria wewe, anakusubiria wewe sahihi. Ongea naye, mwambie matamanio yako, mwambie, reach out to Jesus. Palatoshia venike teledede vemabadede puse pakaya kosha mesianiko paande sempranika. My Father, my Father, your children are reaching out to you today. They are tired of the situations they are passing through. They are tired for the sickness and diseases that they're passing through. Their blockages and delays. My Father, my Father, hear them out. Hear them out. Give them the desires of their heart. In the mighty name of Jesus, give them the desires of their heart. They are reaching to you today. Rata liokosia badia, shadile kusia kataya, shata papa paranos, vema pranoshe deledea, belebedia mataya.
Wale walipopata nafasi ya kuongea na Yesu, ya kuongea yale ya kusikilizwa na Yesu, waliongea wanachokitaka. Sasa usinyamaze kimya, mwana wa Mungu, usinyamaze kimya. Mwambie unachokitaka, mwambie unachokitaka. Show him the desire. Aramanosia velideletea. Atafanyaje kama wewe huhitaji? Atafanyaje kama hujamruhusu? Aredevelia preniketeleteteshi sekoskavaya. Onyesha desire, muonyeshe hilo tamanio na hiyo shauku ya yeye kukufanyia hilo jambo. Reneketelia. Na katikati, wakati unaongea, ya katikati unavyomwelezea, hato sita. Yeye amejawa na huruma, amejawa na huruma na rehema na upendo. Atakufanyia sawasawa na uliloomba, atakufanyia sawasawa na uliloomba. Amejawa na huruma, amejawa na rehema, amejawa na upendo. Katika shauku yako na wewe kumwambia ambacho ni shauku yako, atakutendea. Asante Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante pia kwa sababu umesikia na kuona shauku walionayo. Wana shauku ya kukuona, wana shauku na uponyaji, wana shauku na kufunguliwa, wana shauku ya kuona mkono wako kwenye maisha yao. Ubadilishe hali zao. Hawataki wabaki hizo hali walizonazo, walizofungwa na umauti, walizofungwa na giza. Wanataka uzima utawale kwenye maisha yao. Asante. Nakushukuru kwa ajili ya watoto. Nakushukuru kwa sababu umejibu maombi ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuweza kutune in katika hii ibada fupi. Ninaamini ukitendea kazi na ukabadilisha mtazamo wako kwenye kupitia hili neno, na uhakika kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Endelea, ukijisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Ukijisikia kutafakari hili neno, endelea kutafakari. Kuna kitu unakijenga ndani yako, kuna hali unaibadilisha ndani yako. Uponyaji unaanza ndani, ndo unakuja kumanifest nje. Sasa lazima uanze ndani yako kwanza, ndani yako kwanza. Mabadiliko yaanze ndani, ndipo udhihirisho unakuja. Ukigoma ndani, umegoma Mungu, umemlimit Mungu kufanya vitu vyake, umemwekea mipaka. Sasa usimwekee mipaka, jiachilie hayo mabadiliko yafanyike ndani yako kwanza. Mungu akubariki sana and God bless you. Shalom.